Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, niko na Yusufu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maboresho ambayo yamefanywa na klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League 24-25. Simba wamefanya makubwa kweli kwenye dirisha la usajili kuhakikisha kwamba anarudisha ile heshima ambayo wamepoteza kwa misimu mitatu mtawalia kwa mtani wake Da Young Africans. Na kwenda kuzungumza na Yusufu atupe mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Simba. Je, kinakwenda kutoa taswira ya kile ambacho Simba wanaamini wanahitaji kukifanya hasa pia kunako kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wanaitafuta nusu fainali msimu huu, ikiwezekana fainali ama ubingwa. Niko naye Yusuf hapa, nakwenda kuzungumza naye, usiondoke hadi nitakapokuambia bye bye. Bana Yusuf, mambo vipi?
Safi, niko gudi kabisa.
Uko poa kabisa? Mbona umepoa poa hivi
Hamna, sijapoa.
ama uchovu wa darasa?
Ya, si unajua tena nyakati zenyewe hizi sio nyakati za kufly fly sana.
Ah?
Mwezi wa 10 na mwezi wa 10 tuna mtihani wa taifa, kwa hiyo muda kidogo wa kurelax unakuwa ni mdogo, na ndio maana tumekuwa tuonani, lakini ni kuhusiana na shule.
Mwezi wa 10. Sawa sawa, lakini kazi zinaenda vizuri na tunachofurahi kwamba tunapokuhitaji tunakupata.
Mungu anasaidia, ndio kitu ambacho na mimi pia najivunia, kwa sababu uzuri wakati mnaoniapproach pia nakuwa sipo kwenye majukumu hayo ya kishule, na nadhani ni tuko wazi kwamba mnajua muda gani ambao nakuwa niko free, yes, na nyie mnajua muda gani ambapo nakuwa busy. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo tumekuwa hatupishani sana.
Ndio tunatoka honeymoon sasa tunaelekea 24-25 Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba umeiona eh?
Ndio. Yeah.
Unadhani kwa namna ambavyo overall, kabla ya kuzungumza sehemu moja moja, kwa namna ambavyo unaitazama, anaenda kuwa title contender wa msimu huu?
Kwangu mimi hata kama hatakuwa title contender kumfananisha na Young Africans, lakini naamini atakuwa kwenda mshindani mzuri sana kwa Young Africans ambayo iko kwenye ubora karibia msimu mitatu inaenda, lakini naamini ni Simba ambayo inakwenda kuwa na mafanikio zaidi ya haya ambayo imekuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo naitazama aina ya wachezaji ambao wamewasajili, kwangu mimi naiona ikienda kutoa changamoto nzuri sana kwenye kombe la shirikisho, na kama sio kwenye fainali, kama sio fainali, ubingwa utakuja Tanzania.
Wanakutazama.
Najua nanitazama, naamini katika kitu ambacho Simba nakiamini, tunajua kabisa Simba huwa inafanya makosa yote, lakini inapokuja swala la michuano ya kimataifa, taswira kuanzia kwenye mashabiki, uongozi, technical bench pamoja na wachezaji huwa inabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Tumedhihirishiwa hilo kwenye misimu ya hivi karibuni ambayo Simba hajachukua kikombe chochote kwenye ligi ya Tanzania, kwa maana kwenye ligi ya ndani, lakini ilipoenda swala kimataifa tuliona changamoto ambayo aliitoa, alitofautisha yeye daraja lilonalo na baadhi ya timu. Wydad Casablanca ambao unawataja ni miongoni mwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini walisalenda kwa Simba ambayo kwenye ligi haikuwa na mwendelezo mzuri na haikubeba kikombe chochote. Simba wanatolewa na baadhi ya timu kubwa kubwa kama National Ahly, lakini bado lilipokuja swala la Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, baadhi ya timu kubwa zilikubali mziki wa Simba namna ambavyo wanacheza. Kaizer Chiefs, AS Vita, TP, Englebert Mazembe, Simba, yes, National Ahly. Unaona namna ambavyo Simba imekuwa na historia nzuri inapokutana na hawa matitle contenders kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanaenda kwenye kombe la shirikisho ambalo utaji miongoni mwa timu kubwa sana kwamba zipo kule. Ni moja kati ya timu, ni mpinzani wa National Ahly ambaye ni nani huyu yuko ndo yupo kule.
Kuna Zamalek, RS Berkane.
Zamalek, yes, Zamalek. RS Berkane aliwahi kusalenda mbele ya Simba. Lakini unaangalia sasa wapinzani ambao wamekuwa wakimpa Simba changamoto kwenye kutoka kwenye hatua ya robo finali kwenda nusu finali ni National Ahly pamoja na baadhi ya timu, lakini anakwenda kwenye mashindano ambayo hayuko National Ahly, hayuko Mamelodi Sundowns, hayuko Hayuko Kaizer Chiefs,
Hayuko Pyramids, hayuko Mamelodi, yes.
hayuko Pyramid, yes, na baadhi ya timu kubwa kubwa.
Raja Casablanca hayupo.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo unaona ni nafasi ya Simba ya sasa kwenda kutoa kile ambacho amekuwa akituonyesha na kimekuwa kina mwendelezo kwenye ligi ya mabingwa. Anaamini kwenye huu msimu ni nafasi ya yeye kuwa kama title contenders kwenye hii ligi ya kombe la shirikisho ukiachana na Zamalek. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama sio hatua ya fainali basi huenda wakatoa kitu kingine tofauti na kile ambacho amekuwa kikitoa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukizingatia usajili ambao ameufanya kwa msimu huu, ni unaweza kusema ni miongoni mwa sajili bora sana ambazo zimefanywa kwa misimu ya hivi karibuni kwenye upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo naamini sana katika kocha ambaye wanaye, naamini kwenye vipaji vya wachezaji walionao, naamini kwenye mabadiliko ya uongozi ambao wamefanya kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni maoni yangu na maoni yangu ni maoni ya kila mmoja, lazima yaheshimiwe, si ndivyo? Kwa hiyo kwangu mimi naona hivyo, lakini kama itatokea tofauti basi mimi sio Mungu, lakini namna ambavyo natazama inawezekana ikawa kama si fainali basi ubingwa.
Yes, kwa kikosi ambacho wako nacho, wageni wamekuwa wengi, vijana lakini ni wengi, wachezaji wazoefu, unatafuta mmoja mmoja. Unadhani hili linaweza kuwezekana?
Unawezekana ukawa ni mchezaji mzoefu, lakini kama una ile talent ama kipaji cha kuweza kutafsiri mbinu za kocha, bado inawezekana isiwe sababu ya wewe kuwa kwenye miongoni mwa timu bora, kwa sababu hatuangalii uzoefu kwenye kuyahukumu matukio ama kuzitafsiri mbinu za kocha. Zaidi tunaangalia ule ubora ulionao na namna gani ambavyo utaingia kwenye mfumo wa kocha na kumpa kile ambacho anakihitaji. Kwa mechi chache ambazo nimeona, kuna baadhi ya wachezaji ambao namna unavyowatazama ni kama walikuwepo msimu uliopita, kitu ambacho anakitoa. Na hata wachezaji ambao walikuwepo misimu iliyopita pia bado wanasuasua kuonyesha kile ambacho hawa wamekileta kwa hivi sasa. Sitaki kuwahukumu baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini namba hazidanganyi. Fabrice Ngoma hadi hivi sasa ni kama anajitafuta kwa Dibla Fernandez Mavambo. Kiungo pekee ambaye tulikuwa tunaamini ni mkabaji kina Sadio Kanouté, namna ambavyo walikuwa wanacheza kina Mzamiru Saidi Selembe, kwa Steven Okejepha kila anachokitoa unaamini anakitoa kitu bora zaidi ya wale ambao walikuwepo ama ambao walikuwepo kitu ambacho walikuwa wanakitoa. Ni eneo ambalo Simba kwa kipindi kirefu alikuwa anakikosa kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini kwa Steven Okejepha ni kama Mavinga, yani kama Mavinga wa Bongo namuita, namna ambavyo anacheza na utulivu mkubwa kwenye maeneo, ukiachana na hiki ambacho, kwa sababu unaamini mashabiki zaidi wao wanaangalia kwenye upande wa positive. Baada ya mechi ya Coast, wao mashabiki walitegemea kama Azam aliweza kumfunga Coast goli 5, basi wao walipaswa kushinda zaidi ya hizo goli 5 kutokana na ubora wa wachezaji walionao. Lakini siwakatalii ubora wa wachezaji wanao, lakini bado kunakosekana ile chemistry kwa maana ya muunganiko. Lakini sitaki kuaminisha hivyo kwamba ni rahisi kama ambavyo nasema kwamba inawezekana ikawa rahisi sana Simba kufanya vizuri kwa msimu huu kwa sababu ndo wanatengeneza kikosi. Kwa hiyo unategemea inawezekana ikawa ni kama wachezaji wataingia kwenye mfumo kwa haraka, basi inawezekana wakafikia malengo ambayo wamejiwekea. Lakini kama wachezaji watu waingia kwenye mfumo kwa haraka, maana yake bado utani kuiona kwa misimu ijayo. Na mimi Simba nitaanza kuiona ama nitaanza kuisema ni timu tishio dirisha dogo. Kwa maana kwa wachezaji ambao wameletwa kwa hivi sasa, ninaamini katika sajili zote ambazo yani duniani kote timu inapofanya usajili, sio kila mchezaji atafanya vizuri, sio kila mchezaji ataingia kwenye mfumo. Kwa hiyo huwa ni kama kunafanyika mchujo kuangalia wachezaji ambao wameingia kwenye mfumo kwa msimu huu, na tunaenda kwenye dirisha dogo kuweza kuongezea pale ambapo tuliona pamepungua kwa msimu uliopita. Kwa hiyo sajili ambazo zimefanyika, nina imani na baadhi ya sajili ambazo zimefanyika, lakini bado naona kwa namna ambavyo nimetazama bado Simba ina uhitaji wa wachezaji kama wawili. Inahitaji striker lakini pia na namba 10. Namba 10 tuna Jean Charles Ahoua, si ndivyo? Lakini Jean Charles Ahoua hatuwezi kumpa asilimia kubwa sana, atatupa kile alichonacho kwenye ligi kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu inawezekana kuna siku hata kuwa kwenye fomu ile ambayo tunaitegemea, lakini inawezekana akapata majeraha. Kwa unahitaji kuwa na mchezaji ambaye atakuwa anayavaa majukumu yake pale ambapo Jean Charles Ahoua anakosekana. Kwa hiyo kuna uhitaji wa Simba kuongeza namba 10 mwingine kabla dirisha halijafungwa, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwa likiunganisha safu ya ushambuliaji kutokea chini. Mipira mingi ili uweze kwenda kumfunga mpinzani itahitaji ipite kwenye kiungo namba 10. Kama una mawinga wanacheza kwenye ubora mkubwa, lakini ili waweze kutazamana na goli, maana yake itabidi wa overlap kuingia ndani, ndivyo ambapo watakuwa wanatazamana na goli. Lakini kama utakuwa na mawinga, maana yake mawinga wanacheza kwenye flanks za uwanja, maana yake wao goli huwa walipi, yani huwa angaliani na goli. Kwa hiyo ili mchezaji aweze kuangaliana na goli anahitaji ku overlap kuingia ndani, eneo ambalo unamkuta Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwangu mimi bado Simba anahitaji huyo mchezaji, lakini mchezaji mwingine ambaye Simba anamhitaji ni striker. Namna ambavyo nimemtazama Steven Mukwala, aina ya uchezaji ambao anaucheza, ukiwa na striker mwingine yawezekana ukamfaidi zaidi Steven Mukwala, kwa sababu anakuofa vitu vingi sana akiwa uwanjani. Ana spidi, anaweza kutokea eneo la pembeni, kwa maana sio typical number 9. Kwa sasa Simba inamhitaji typical number 9, kwa maana striker ambaye anaweza kusimama kwenye eneo moja. Kwa hiyo kama watampata huyo striker, maana yake wanaweza kumtumia Joshua Mutale kwenye eneo la kushoto, lakini Steven Mukwala kwenye eneo la kulia akatumika kama wing. Lakini kama watampata huyo striker, maana yake wanakuwa na wachezaji ambao wanaweza kubadilishana nafasi kutokana na namna utawahitaji. Si kwamba utaamua kuona na mfumo wa 4-2-3-1, unaweza kumtumia Steven Mukwala na Ateba ambaye
Anazungumza kuja.
anazungumza kuja Simba akatokea benchi. Lakini kama utaamua kwenda na wote kwa maana ya 4 2 4-4-2 kwenda na mastraika wawili pia itakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo kama Simba bado wana nafasi ya kumpata mchezaji kwa hivi sasa wanahitaji hao wachezaji wawili ambao nimewaweka wazi. Lakini ukiniambia wachezaji gani ambao Simba ili iweze kuwasajili wachezaji lazima wawaache, wasimwache goalkeeper. Ni bora wakamwacha Fabrice Ngoma pamoja na Fred Michael, ila wasimwache Ayub Blackhead.
Kwa nini?
Kwa sababu Ayub Blackhead tumemleta Simba kuja ama walimleta Simba kuja kumpa changamoto Aishi Salum Manula, si ndivyo? Aishi Manula ambaye kiwango chake kwa hivi sasa kimeshuka, lakini bado baada ya kuumia kwenye uwanja wa mazoezi kule Misri, wakaenda kumleta Musa Kamara ili kuja kuvaa uhusika wa Ayub Blackhead. Kwa hiyo kama watamwacha Ayub Blackhead, inawezekana mbeleni tukamkosa Musa Kamara aidha kwa kuumia ama kwa kuto kutupa kile kiwango ambacho tulikuwa tunakitegemea kutoka kwake. Manake tunaangalia kwamba wachezaji mwingine ambaye anaweza kutoa kiwango kizuri kumlinganisha na Musa Kamara ama Ayub Blackhead hamna. Yupo Al Salim, yupo Hussein Habel ambaye huwezi kumlinganisha ama huwezi kumsimamisha kwenye mechi dhidi labda unacheza na Young Africans ama unacheza dhidi ya hawa wapinzani ambao watakutana nao kwenye kombe la shirikisho.
Bado anaanzia hatua ya pili Simba.
Yes.
Hawajapangwa bado, wanasubiria mshindi kati ya JKU kutoka Zanzibar na ambaye alikuwa bingwa wa shirikisho pale Libya,
Yes, namaanisha huyu ambaye amekuwa akimpa changamoto National Ahly ni
Wydad.
no, tulikuwa tunamtaja hapa sasa hivi Zamalek.
Zamalek. Yeah.
Maana yake unamsimamisha Al Salim dhidi ya
Ya Zamalek.
Zamalek
Amecheza dhidi ya Wydad Casablanca Ali Salim.
lakini bado kwa kiwango ambacho tulikiona, ama ni kweli aliaminiwa na akaweza kuonyesha kila alichonacho, lakini ni ngumu kuiweka imani hiyo moja kwa moja kutokana na performance ambayo amekuwa nayo. Kwa maana ukijia kwenye madaraja ya Ayub Blackhead pamoja na Musa Kamara, huwezi ukamweka na Al Salim. Kwa maana kuna kitu ambacho Al Salim anatakiwa kujifunza zaidi kutoka kwa magolikipa.
Kwa hiyo kwenye maeneo hayo ni maeneo ambayo Simba anatakiwa kuyaangalia zaidi ili waweze kuwa bora kwenye msimu huu.
Yes, kwa mantiki hiyo msimu huu jambo lilolizungumza kupunguza watu linaweza likafanyika kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ila kwenye michuano ya kimataifa Simba wanaweza kwenda na kundi lote hili la wachezaji, si ndio hivyo? Unadhani sasa inawezekana Ayubu akapelekwa kwenye michuano ya kimataifa halafu Ali akaendelea kupeta huku na kina Musa Kamara kunako Ligi Kuu Tanzania Bara
Ninachokimaanisha
ili Ayubu abaki?
yes.
Yes, kwa sasa ni majeruhi na ili kuwa na uwiano wa zile idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanahitajika kusajiliwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni 12.
Yeah. Yes.
Simba tayari endapo ataongeza watu wawili, na maana idadi itakuwa imezidi 14. Wachezaji wawili hawa ambao unazungumza wanaweza kuwapisha namba 10 na typical namba 9 ambaye umemzungumza. Umeona? Kwa maana hiyo, je, kuna uwezekano kwamba Simba wafanye Ayubu apeleke kwenye michuano ya kimataifa na Fabrice Luamba Ngoma ambaye umemtaja, wanaweza kufanya hivyo halafu wakaendelea kuwa na kikosi cha ushindani?
Kuliko kumtoa Ayubu kwa maana awe kwenye michuano ya kimataifa peke yake kama ambavyo aliwahi kufanya kwa Patrick Chikwende walivyobadilishana na Francis Kahata, na kwa msimu huu kwa Aubin Club namna ambavyo ilikuwa. Kwangu mimi bado watakuwa hawajafanya machaguo sahihi. Labda machaguo sahihi ambayo wanaweza kuyafanya ni Fabrice Ngoma na Fred Michael Kublan, aidha kwa kuwapeleka kwa mkopo ama baadhi ya mchezaji miongoni mwa wachezaji akawa anahusika kwenye labda kwenye michuano ya kimataifa peke yake.